Ngorongoro yetu.
Mradi wa mfereji wa umwagiliaji ulikuwa na manufaa kwa jamii kwa kijiji cha Digodigo kwa kuongeza eneo la uzalishaji, kupunguza upotevu wa maji.
Nakupa pinyi cha Digodigo.
Eneo la umwagiliaji kwa sasa lina ukubwa wa hekta 130 ambapo linalimwa mazao kama vile mahindi, viazi, ndizi, miogo, bamia na mboga mboga.
Yeye anasoma na pinyi anategemea, lakini
Matazamio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF 3 kupitia ufadhili wa mpango wa kupunguza umaskini umeweza kufanya haya ili kupunguza umaskini katika jamii. Kwa kuwa mradi huu unaigusa sekta ya kilimo moja kwa moja, naomba kutoa rai kwa sekta husika ili kuona jamii inanufaika zaidi kutokana na mradi huo. Waliokuwa wanafanya kazi ni walengwa kwa ajira zile za muda mfupi na una mita 350. Fedha jumla kabisa ilikuwa ni milioni 73,679,311, ambapo shilingi 66,373,750.71 ndio zilizotumika kujenga mradi huu.
mradi huu umesaidia jamii sana. Kama unapoona ulikuwa kienyeji na nilikuwa nakuomba sana, ulikuwa wa kizamani. Maji yalikuwa yanapotea kipindi cha kiangazi yanafika kidogo mashambani, lakini kwa sasa hivi angalau yanafika vizuri. Mheshimiwa, kama alivyosema ni heka 140 kitu kwa sasa, na ni pia jamii ambao ni walengwa waliweza kupata ujira wao kwa kipindi hicho walikuwa tunajenga, kwa sababu tulikuwa tunalenga walengwa kabisa.
Wote tunafahamu kwamba kwa muda mrefu kilimo chetu kimekuwa ni kilimo cha tunasema kilimo duni kinachotegemea mvua, na mvua mnafahamu hazipatikani kwa uhakika na kwa muda ambao tunataka. Ndio maana serikali imeweka nguvu nyingi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa mbadala sasa wa mvua na kuweza kupata mifumo ya umwagiliaji. Na sisi Ngorongoro tumenufaika miradi ambayo imetekelezwa na itasaidia sana sio tu kuongeza uhakika wa chakula kwa wananchi wetu, lakini pia wananchi wengi wanaolima hapa vile vile wanafanya kilimo biashara. Kwa hiyo itasaidia kuongeza kipato cha familia cha mtu moja moja, lakini vile vile maana yake na ongeza vile vile kipato la taifa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TASAF, watendaji wetu wa halmashauri kwa kazi nzuri. Mfereji unaonekana nadhifu, ni kazi ambayo imesimamiwa vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, hii ndio huduma, ndio maana wananchi walikuchagua. Umeonyesha tofauti katika maisha yao. Lakini pia kwa kamati nzima sasa ya fedha na mipango kwa kubuni na kuhakikisha kwamba miradi kama hii inatekelezwa.
Umetusaidia kupeleka maji vizuri, haipotei sana. Kwa hiyo inatufikia vizuri kule shambani, tunanyesha yanafika mengi. Maji yamekuwa mengi Na kilimo.
Maji, lakini mazao yameongezeka na kipato kimeongezeka.
Na mazao pia tunanyesha sawa sawa.
Kwa hiyo sasa una uhakika wa angalau uhakika wa chakula.
Uhakika wa chakula tuna uhakika, maana moja ndio hiyo huko.
Shamba moja ni hilo hapo.
Imechanua shamba hilo, imeshachanua, imebeba vizuri, tumefaidika nayo.